Bwana, niliwaahidi kwamba nitawaletea zile burudani ambazo zilikuwa zinaendelea kwenye stage. Nazungumzia kwenye mkesha wa Mwenge mwaka 2024 katika viwanja vya Ndua pale ambapo ilikuwa ni noma sana, ilikuwa imewaka ile mbaya. Wasanii ambao walikuwepo DAZ Nundaz, Msaga Sumu, Masai Zedon, bila kumsahau J Mo ambaye pia alikiamsha kwenye stage. Ilikuwa ni noma sana. Sasa pamoja na burudani zote ambazo zilikuwa zinaendelea kwenye stage pale, uachi kumtaja mkuu wa wilaya Mheshimiwa Nyakia, alikuwa nao bega kwa bega, mguu kwa mguu na step zake. Sasa utatazama tu hapa jinsi ambavyo vibe lilikuwa kubwa, na wanangu wote ambao walikuwepo chini pale na macho wako kwenye stage pia walipata burudani kubwa kabisa kutoka kwa baadhi ya hao wasanii ambao walikuwepo hapo, na kiujumla wasanii wote waliamsha. Lakini pia utatazama, pia utapata nafasi ya kutazama interview fupi ambazo nilipiga na baadhi ya wasanii ambao walikuwa naamsha kwenye stage pale. Inaitwa Ushuani Media, itakuwa inawaletea burudani zote ambazo zina happen. Sasa nataka utazame kile ambacho kilikuwa kinaendelea.
Akicheka na mwanya. Muda utafika nafsi sasa nahitaji wife wa kuishi nami, wa kuishi nami. Muda utafika kila mmoja yeye atahitaji wife wa kuishi naye, kila mmoja ndiye anayejua yupi anayefaa wa kuishi naye.
Yeah.
Put your hands up, put your hands up, put your hands up, put your hands up.
Anaishi wapi?
Ghetto.
Kazi yake nini?
Tiki.
Aha.
Kama mzito kipi chama.
Watu wazima vipi?
Nimekuona bwana.
Ananichanganya. Anakuja na vita majani kama Santana. Ili na mimi nimwimbie baba. Penzi.
Usimalizie kusoma, usimalizie kusoma, wala kiendelea wangu na uchoma. Kutoka wangu huyu mpenzi, moyo wangu umejawa na simanzi, nini nitatenganishwa na umauti? Sasa nimekubali fukara hana sauti, kwa malenga wa masikini na utajiri, naye hali yangu mpenzi ameshindwa kuhimili, maana leo unaniona nimeshika tama, sawa na kifaranga aliyekosa mama. Wasaidi masela, masela, KCK masela, Maji Memory Squad masela, bila kutaka kamanda, anasema peponi kamanda, anasema peponi
Kamanda,
safari yangu itapofika itakuwa
itakuwa uzuri kwa ndugu na masera, safari yangu itapofika tabaki mnaniombea peponi kamanda, peponi kamanda, ni kamanda, kamanda, itakuwa uzuri kwa ndugu na masera, safari yangu itapofika itakuwa uzuri kwa ndugu na masera, safari yangu itapofika mtabaki mnaniombea kamanda, kamanda. Sauti
Unaona umesizi,
unaonekana kama moyoni una majonzi,
kauli zako leo haziendi sawa, jinsi unavyoonekana kama umepagawa. Niambie ili nielewe, ili niambie nisipagawe, kwani tangu nimefika na kuona umepoza. Hebu niambie kitu gani unachowaza, sema basi, ni nini kinachokusumbua nafsi?
Niambie basi,
Au kuna kitu kimekubasi?
We bora acha watu wa kukasha,
Historia ndefu nikianza kukupa ugonjwa wangu nahisi kama unazafika kwa haya matatizo makubwa yalonifika. Shemeji yako nadhani unamjua, ambaye kichwa changu alikichengua. Baada ya kuishi muda mrefu na wangu lazizi, nikabidi niende kwa taarifa wazazi kwamba nishapata mwenzangu ambaye tafunga naye mbingu za maisha. Kwa hakika kuna ambaye atatutenganisha. Basi bwana kurudi yangu safari nakuja mageto umepigwa kufuri na visa watu wote sipati jibu. Nikazunguka mwenzako na mizigo, nikaanza misakato ndalani kwa sana, lakini jitihada mwisho zikashindikana. Nikaamua sasa kutulizana, ingawa soki nje niko ndani tunalala, huku mawazo mengi kichwani amenitawala. Lakini barua napokea nashinda za kuamini. Moyo wako ipo na mimi. Barua hii haihuzunisha, kila sababu nasononeka na ufukara ndio ulitutenganisha. Subiri basi stori nikumalizie, mkasa huu mwanangu ulionifika mie. Baada wiki kadhaa ndipo hapo kapokea barua, kilichokuwa ndani sikukitambua, nikaja kuelewa baada ya kuifungua, nikakuta barua yenye ujumbe mzito, ikiwa imeambatana na kadi ya mwaliko. Ndege wangu ameruka, hayupo tena nami, sasa hivi sijui mwenzangu mimi nani, hali yangu duni imemfanya kuelemewa, na hivi karibuni demu wangu wanolewa. Barua nasisitiza lakini nizuie, siku hiyo hata wapi mimi nianzie, kazi umeniacha kwenye nyavu imenasa, nimebaki kwa kipato soni pa kupapasa, nikisoma barua ikumaliza wanashindwa, kwani nahisi kama unitonesha donda. Shika mwenyewe usome barua hii, mwenyewe uone barua hii, shika mwenyewe usome barua hii, mwenyewe uone barua hii. Kiwango enzi mpenzi, mimi afya mzima, natumai nawe pia uhai. Kumbe barua nikikutaka nawe kujua mimi ni rasta.
Nimeshachoka sana
Sasa nataka kwenda tukamchezeshe. Jina nilizopata mwanzoni nisikumbuke. Niishi kwenye baa masomo kila saa. Nisitake habari kutoka habari kama toka. Ninataka nisheni na hapa nimebaki na rapa. Kuna kichwa baba
Nipe tano, nipe hai josi ya michano. Wapishi wote wao. Tuko tuko
Tuko stable.
tuko
Nipe tano,
Tuwasema
mapambano.
Kidogo
Zinaleta.
Nipe maji, nipe chupa.